Ukweli ni kwamba tumepokea ofa mbili za kuhitajika kwa Phiri, nikimaanisha kutoka kwa klabu zote mbili za hapo Tanzania, yani Yanga pamoja na Simba. Ukweli ni kwamba tumepokea ofa mbili za kuhitajika kwa Phiri, nikimaanisha kutoka kwa klabu zote mbili hapo kwenu Tanzania, yani Yanga pamoja na Simba. Unaambiwa hii vita ya bunduki usije na panga ndugu yangu, au usije na rungu. Wenzako na bunduki, wewe unakuja na rungu, taishiwa kumalizwa tu. Sasa vita hii ni ya wakubwa pia, kwa maana ya Yanga pamoja na Simba, wao ndio ambao wanaiweza. Jeuri ya pesa ndio ambayo inaweza kuweza kuamua nani ambaye anaweza kuweza kushinda vita, na anasema siku zote kwamba usitaki amani wakati wa vita. Kwa hiyo wakati wa vita ni vita, afu baadaye tafuta amani sasa mara baada ya hapo. Kwa hiyo mshindi inabidi aweze kuweza kupatikana kwenye vita hii ya kuweza kuiwania saini ya Moses Phiri. Ni miongoni mwa mshambuliaji ambaye anatajwa sana kuweza kujiunga na klabu ya soka ya Yanga, lakini pia wakati huo huo taarifa zinatajwa kwamba mchezaji huyo Simba pia wanahitaji saini yake. Sasa liko vipi vipi hili? Nitakufahamisha taarifa kutokea pale nchini Zambia, kutoka katika klabu ya Zanaco ambako mchezaji husika ndipo ambapo anatumikia kwa hivi sasa. Karibu sana kama ni kwa mara ya kwanza kabisa umeanza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Hapa ni Nyumbani Voice Kitaa TV. Kwa ajili ya kuweza kupata taarifa zenye mwendelezo, basi jiunge kwa kusubscribe. Ukifanya hivyo itakuwa ni nzuri, mkaribisha na rafiki yako pia aweze kuweza kufahamu kitu gani ambacho kinaendelea. Dirisha dogo la usajili nchini limesaliwa siku 5 kabla ya kuweza kufungwa. Siku chache sana zimesalia kabla dirisha kuweza kufungwa, na klabu ya Zanaco kutokea nchini Zambia wameweka wazi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea na kutoa kauli ya hatma ya mshambuliaji wao. Namzungumzia Moses Phiri ambaye anatajwa kwamba huenda Yanga wakamnasa, kwa sababu Yanga ndio ambao wameonekana taarifa za ndani kwamba wamekazia zaidi na wanaonekana kwamba wako serious kwenye kumhitaji mchezaji huyo. Lakini Simba pia wamekuwa wakipigania kuweza kuipata saini na vikumbo pia vya kuweza kuiwania saini ya Phiri, na taarifa nyingine zinasema kwamba tayari ameshamalizana na vijana wa Jangwani, nazungumzia Yanga. Ndio maana nikasema kwamba Yanga inatajwa ndio wako mstari wa mbele, wanaongoza mapambano kwenye hii vita, na huenda akatua mwishoni mwa msimu huu. Na pia taarifa zimeendelea kuweza kusisitiza kwamba jamaa atakuwa mitaa ya Msimbazi pia, ni kwa mujibu pia taarifa ambavyo zinazungumza. Lakini hata hivyo, kwa upande wa mkurugenzi wa Zanaco anafahamika kama Roy Mutombo ambaye ameweka wazi, na hii ni kwa mujibu wa taarifa chanzo cha gazeti la michezo la Mwanasport kuhusiana na taarifa za mchezaji wao, na amekiri kwamba klabu yao Zanaco imepokea ofa mbili za kutoka katika vilabu hivyo vyote vya Simba pamoja na Yanga. Roy anasema kwamba Yanga ndio ilikuwa ya kwanza kuweza kumtaka Phiri tangu mapema mwaka jana walikuwa wakifanya mazungumzo, lakini baadaye kasi yao ikapungua, ndipo tuliona pia wameibuka Simba. Ndicho ambacho anakisema. Anasema Yanga, namnukuu sasa, Yanga ndio walikuwa wa kwanza, nakumbuka ilikuwa ni mwaka jana katikati, walituandikia na tukazungumza nao, ila kuna kipindi wakawa kimya kidogo. Baadaye Simba nao wakatuandikia pia kumtaka mchezaji huyo huyo, hivyo tukawa tunazungumza nao kisha wanapotea wanarudi tena, ikawa hivyo. Naendelea kumnukuu Bwana Roy anasema, ila ukweli ni kwamba tumepokea ofa mbili za kuhitajika kwa Phiri, nikimaanisha kutoka kwa klabu zote mbili hapo Tanzania, yani Simba na Yanga. Ndivyo ambavyo anasema Bwana Roy, mkurugenzi huyo, na ameongeza kwa kuweka wazi kwamba siku za hivi karibuni mabosi wa Yanga wamerudi tena kwa nguvu, ile kasi ambayo walikuwa nayo mwanzoni. Anasema kwamba wameirudisha tena kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba wanakamilisha dili hilo, na bado wameendelea kuongea nao kwa kuwa Phiri bado yupo katika mkataba na klabu ya Zanaco. Kwa hiyo hicho pengine ndo ambacho kina kwamisha mpaka sasa hivi. Yanga wenyewe wanasema kwamba Yanga haina shughuli ndogo. Yaani ukiwauliza mashabiki wa Yanga au wenye Yanga yao kama ambavyo wenyewe huita, watakwambia Yanga hatuna shughuli ndogo kwa sababu yeyote tutakayemtaka tunampata. Anasema Yanga wamerudi tena hivi karibuni, namnukuu, anasema tunaendelea kuongea nao, lakini unajua mchezaji Phiri bado yupo katika mkataba ambao nisingependa kuweka wazi umebakiza muda gani. Anasema tupo katikati ya msimu hapa Zambia. Huyu ni mchezaji wetu muhimu na sio tu ligi. Anasema unajua tupo kwenye mashindano ya CAF na muda uliobaki, ukisema muuze mchezaji alafu upate mwingine ni kama kucheza kamari ngumu, kwani huwezi kujua kama utafanikiwa au la. Itakuwa ni kama betting kwamba hebu tufanye hivi bwana, mkeka ukichanika itakuwa ni changamoto. Na anasema pia kuhusiana na viongozi wamemwachia Phiri amue ni klabu gani sasa atataka kuweza kusaini mkataba ili wao Zanaco waweze kuweza kumalizana. Na anasema hivi, tumempa haki yake mchezaji, naye achague upande gani anataka kucheza, kama ni Yanga au Simba. Anasema akitutajia nasi tutaangalia namna kuweza kumalizana nao. Kwa hiyo hapo kitakachoangaliwa sasa ni ofa ipi ambayo itakuwa ni kubwa zaidi. Kwa hiyo atakayekuwa na dau kubwa au yule mwenye kisu kikali ndiye ambaye atakula nyama. Kwa hiyo taarifa za uhakika kutoka Yanga zinasema kwamba tayari wameshamsainisha mkataba wa awali wa miaka 2, ila Zanaco imewataka wamwache apige hadi mwezi wa 6 ndipo atakapo mwachia kwa ajili ya kuweza kujiunga na Yanga hapo baadaye. Kwa hiyo kwa sasa sababu za kuweza kumzuia ni kwa sababu ya mashindano ya kimataifa ambao wanashiriki Zanaco, na pia wanaangalia ofa ni timu gani ambayo itakuwa ina ofa nzuri zaidi kwa pande hizi zote mbili, kwa maana ya Yanga pamoja na Simba, wote wanaiwania saini ya Moses Phiri. Kwa hiyo tunasubiria tuone kwamba nani ambaye atakula nyama, mwenye kisu kikali ni nani. Hii vita ya wakubwa nimekwambia, na vita ya bunduki hutaki kuja na rungu hapa. Kwa hiyo wacha wapigane wenyewe, alafu mwishoni tutamjua mshindi ni nani. Wewe unasemaje, una mtazamo gani kuhusiana na swala zima la usajili na majina ya baadhi ya wachezaji ambao wamekuwa wakitajwa kuweza kusajiliwa? Jiunge kwa kusubscribe. Hii mimi ni kazi yangu kuweza kukufahamisha kila ambacho kitakuwa kinaendelea. Kuna kingine basi nikutakia wakati mwema. Asante kwa kuendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV.